Msanii wa Bongo Movie Kajala Masanja amesema kwa mwaka 2021 unaomalizika hivi karibuni umekuwa ni mwaka mgumu sana kwake na kwa mwanaye. Amesema hayo hii leo katika ukurasa wake wa Instagram akiweka picha akiwa na mwanaye wakiwa wamesimama katika mapozi mbalimbali na kuandika, mengi yametokea mwaka huu, umekuwa mmoja wa mwaka wetu mgumu zaidi, lakini tunamshukuru Mungu tumefanikiwa. Asante Mungu kwa yote, akiweka na vialama vya kushukuru. Akiendelea na kusema kwamba asante Mungu kwa masomo yote uliotufundisha mwaka huu, na kupenda mtoto wangu, siku zote utabaki kwangu, haijalishi nini kinatokea, akimtagi Paula Kajala. Tunatarajia baraka zote kwa mwaka 2022, hakuna kitachozuia kufikia malengo yetu, akiweka na alama ya kukunja ngumi hivi akimaanisha kwamba wako ngangali. Kisha akaendelea, picha yetu ya mwisho ya mwaka 2021, 2022 tunakusubiri. Akiandika hivyo Kajala Masanja, mwigizaji huyu wa Bongo Movie, akiwa na picha hizo bila shaka wakiwa wamezipiga nje ya nchi ya Tanzania, na watu mbalimbali wakija katika komenti wakimpa moyo na kumfariji kwa kile alichokiandika. Domins Mshomba yeye anasema kwamba mimi nawapendaga vile tu hamjui. Abe Kidunda yeye akiandika shemu na mkwe wetu, bila shaka akiwatania kwamba ni shemeji yake kwa Rayvanny, lakini pia ni mkwe wake pia kwa Rayvanny. Nana Dras yeye anasema kwamba nani kama mama, akiweka na vialama vya kopa. Na watu mbalimbali kama nilivyokuambia wakiandika katika ujumbe huo kwa kumfariji na kuunga mkono kile ambacho amekiandika Kajala Masanja kwamba mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa mafanikio mara baada ya mwaka huu kupita ukiwa na misukosuko kibao kwa Kajala Masanja pamoja na mwanaye Paula. Wewe unaonaje juu ya kile ambacho amekiandika Kajala Masanja na nini ambacho nakitarajia kwa mwaka ujao? Na tujadiliane kwa pamoja nini ambacho umekiona kwa mwaka 2021 ambao unamalizika na kwa mwaka 2022 unaona utakuwaje? Tujadiliane katika comment hapo chini na usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.